Hello, welcome to Bongo Trendy TV. Please don't forget to like and subscribe to our channel.
Mnahisi timu yenu msimu huu mnakwama wapi?
Sehemu ya kukwama hakuna. Timu kawaida kusuluhu ni vitu vya kawaida, kufungwa ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo huu mpira tu. Najua tunaanza kwa kusuasua kama ligi iliyopita, lakini ninaamini ubingwa wetu. Kwa sababu hata mwaka ligi iliyopita tulianza hivi kwa kusuasua. Tulifunga mechi ya kwanza, tukaja tukasuluhu, tukaja tukafungwa, tukaja tukafungwa, tukasuluhu, hatimaye kwamba gari lilivyowaka likawaka.
Tatizo linalochanganya mashabiki wengi wa Simba licha ya matokeo haya, lakini hawalioni ile pila biriani ambalo wamelizoea. Hii inatia hofu kuona timu yao kufanya vizuri msimu huu.
Kawaida yetu, yani sisi washabiki tuna matatizo. Muda wote tunapenda ushindi. Hiyo ndo kawaida yetu. Lakini sisi mara nyingi mashabiki tujue kwamba kuna kufungwa, kufunga. Jana juzi Bayern Munich alipigwa 5. Jana kamkunguta mtu 5. Kwa hiyo sisi kusuluhu ni vitu vya kawaida. Huyo mshabiki anayeona kwamba Simba haifai asije, tutakuja tunaojua mpira. Unamuona huyo hajui mpira, si ndio? Hajui kwamba Simba sijui imefanya nini, imesuluhu, sijui imefanya nini, huyo asije. Ila sisi tunaojua mpira tutakuja kuishangilia Simba yetu, na ninaamini kwamba Simba yetu itafanya vizuri tu.
Moja ya kelele wanasema kwamba mnarogwa.
Unasemaje?
Wanasema mnarogwa.
Yanga ni kweli
Hamna.
Yanga ni kweli. Yanga ni kweli wanacheza timu zetu, mechi yetu, si ndio? Wanacheza mechi zetu, wametuahidi.
Sana.
Wao hata wao wacheze mechi zetu, sisi tutacheza mpira. Wacha wao Yanga wacheze mechi zetu, sisi tutacheza mpira. Hata mwaka jana walicheza mechi zetu. Nimesema hata mwaka jana tulianza kwa kusuasua, lakini tukachukua ubingwa. Mwaka jana Yanga walisema hatujafungwa, hatujasuluhu, hatujafanya nini. Kosi hawa tuliotoka nao suluhu leo walimgonga Yanga kwao. Kiki kimoja tukavunja mwiko na
Kimoja. 2-1, 2-1. Ilikuwa 2-1. 2-1.
Sawa, mnahisi mnaenda kufanya vizuri katika mechi za kimataifa ambao mnacheza na timu kutokea kule nchini Zambia?
Tutafanya vizuri na tutafika mbali.
Tufanye vizuri kwa nini?
Tutafanya vizuri na tutafika mbali. Na kombe
Neno alokwepa anasema kwamba Didi ameondoka na makombe yake pamoja na Haji Manara.
Nani?
Kocha Didi ameondoka na makombe yake pamoja na Haji Manara.
Subiri.
Sio kweli. Kwamba Didi hajaondoka na makombe. Kwanza Didi kaanza kuyakuta makombe.
Yeah,
sawa, makombe ameyakuta na ameondoka ameacha. Kwa hiyo sisi tutaendelea na ushindi wetu na tutachukua makombe yetu na shirikisho tunachukua.
Na kitu kingine ni kuhamishana.
Manara msaliti. Manara msaliti.
Simba ushansoma kwenye nchi hii, ushansoma. Simba ndo klabu pekee ambao sasa hizi unaweza kaiweke na kana kina Al Ahly. Ushansoma. Sisi tatizo letu ushansoma. Kwanza tulichofanya hapa leo mashabiki wa Simba ni uhuni wa kizamani, ushamba. Ushansoma. Kitendo cha kusema sio uongee na waandishi wa habari, kuna chombo cha habari ambacho walikuwa wanakilenga, wanachomuona kama kuna mtu mzungu poli anaenda kuongea umbea. Ushansoma, kuna chombo cha habari ambacho kila siku ya asubuhi ndo anaenda kuongea umbea. Hicho yani tulichofanya leo ni ushamba ambao walikuwa wanaofanya Yanga. Ushansoma. Hapa hakuna anayelazimishwa kuja uwanjani. Ushansoma, timu yetu wenyewe. Alafu kitu kingine ni viongozi wetu hawa, timu kile inapofanya vibaya wanapeana shutuma fulani katuhujumu. Ushansoma. Hayo mambo ndo wanaotufanya sisi, ndo wanafanya sisi ndo tuna hadi mashabiki. Ushansoma. Simba rafiki yangu kamfunga.
Acha kulaumu viongozi.
Ndo nyie. Ndo nyie.
Kama ushachoka.
Mechi kwako kwanza ilikuwa ni mechi aina gani?
Kwangu cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuianza mechi salama na kuimaliza salama. Hicho cha kwanza. Mchezo kwangu nauzungumzia cha kwanza, mchezo ulikuwa ni mzuri. Mchezo ulikuwa ni mzuri isipokuwa mimi na angalizo moja.
Mashabiki wenzangu wa Simba, jaziba tuachane nazo. Huu ni mpira na mpira siku zote unachezwa kweupe. Mpira unachezwa hadharani, na kama mpira unachezwa hadharani, bahati mbaya tumeanza vibaya, lakini tunaupa uangalizo uongozi wetu kwamba tunaomba waangalie ni wapi tunapokosea, tukitafuta mwanzo na uhakika na imani na hii Simba hii hapa iliyocheza leo humu. Nakupa kumbukizi, mwaka jana raundi ya kwanza inaisha, Yanga alikuwa anaongoza kwa pointi 9. Tumefungwa na tumesare na Mtibwa Morogoro. Tumetoka Morogoro tumeenda kufungwa na Prison Sumbawanga. Kweli watu wakaongea ongea, lakini tukasema jamani, tukae tutafute umoja. Pene umoja hamna kinachoharibika. Sisi kwa Simba yetu hii, Simba inacheza mpira mzuri. Kuna mistake ndogo ambazo zipo, hizo tunaomba benchi la ufundi likae, waangalie makosa yako wapi, tutapata ushindi. Wana Simba wenzangu wote, tupunguze pressure, tupunguze pressure. Mpira sio maneno, mpira sio maneno. Iko hivyo.
Mmejisifu kwamba mlisajili vizuri sana msimu huu na moja ya timu iliyosajili vizuri ni nyinyi, lakini bado usajili wenu ni kama vile haujaanza kulipa. Wachezaji ambao wana perform na wachezaji wale wale ambao tumewazoea kuwaona. Mna nini la kuwaambia katika hili?
Mimi sina la kuambia isipokuwa nazungumzia kitu kimoja. Mechi bado ni hii mechi ya 4 kaka, tunacheza mechi ya 4 kaka. Kwa mtu ambaye anajua mpira huwezi tukasema eti Yanga bingwa, Simba sijui hivi. Hapana, unakuwa wewe sio mtu wa mpira. Ndio maana nimeongea kitu kimoja kwamba tunaomba benchi letu la ufundi wakae waangalie wapi wanapokosea, tutapata matokeo na tutashinda. Na tutashinda. Ni muunganiko tu mdogo, na huu ni mwanzo kaka, huu ni mwanzo.
Kwa nini huwa mkifanya vibaya mnahusianisha matokeo yenu na mtani? Hii imekaa?
Hapana, mimi sipo hivyo. Mimi bahati mbaya sipo hivyo. Mimi naongelea mpira. Huyo mtu anayeongea hivyo, huyo sidhani kama anakuwa ni mtu wa mpira. Huyo anakuwa sio mtu wa mpira. Ila kwa mtu wa mpira huwezi ukakaa ukasema sijui nini nini, hapana. Mpira umechezwa humo, wote tumeona.
Bwana, asante.
Ndio maana tunatoa angalizo kwa viongozi wetu.
Maumivu tunayapata kwa sababu timu inacheza vizuri, inaingia hadi 18, lakini mafuadi anashindwa kuziona nyavu. Kwa nini? Kuna kitu gani hapa? Kuna mdudu gani? Sisi washabiki ndio tunaumia, sisi washabiki ndio tunaumia.
Hii hali ya kusema kwamba hamtaki kuhojiwa, pengine mnaupinga ukweli ama kuna kitu gani ambacho mnakificha?
Hapana ndugu mwandishi wa habari, ujue kila mtu hapa ana upeo wake. Mtu kama mimi, kila mtu na akili zake. Mtu kama mimi siwezi kusema kwa nini tukatae kuhojiwa, kwa sababu kushinda ni moja sehemu ya matokeo ya mchezo. Kutoa draw ni sehemu moja ya matokeo ya mchezo, kushinda ni moja sehemu ya matokeo ya mchezo. Miaka 4 hapa tumefanya vizuri, tumechukua ubingwa na wenzetu walikuwa wanalegalega. Kwa hiyo hili tusije tukasumbua wanahabari. Wanahabari ndio kila kitu upande wa michezo. Inapotokea hali kama hii, tusiweze kufanya fujo, tusikatae kuhojiwa. Kwa nini tusihojiwe? Tukihojiwa ndio tunazungumza kile kinachokuwepo. Ujumbe unafika kama kwa viongozi, kama kwa wachezaji. Jamani, mnavyofanya sisi mnatuumiza watu wa huko. Kwa hiyo hii tunasema tusihojiwe, tusihojiwe. Kwa mimi naomba wana Simba wenzangu, hii sio mzuri sana. Sisi
Picha ambayo mnaionyesha hapa baada ya kukataa kuhojiwa inaonekana nyinyi si wavumilivu kwa wachezaji wenu.
hapana, sio wote, sio wote, ni wavumilivu. Tushakaa miaka 5 hapa, tumekosa ubingwa, hata kombe la Mapinduzi tumekosa. Tumekuwa wavumilivu kweli, tukatengeneza timu wenyewe. Umeona ndugu waandishi wa habari, miaka 4 iliyopita tumeweza kuchukua ushindi wa aina mbalimbali, ligi kuu, naona bwana FA, timu imefika hatua ya makundi, imefika hatua ya robo finali. Sasa kwa nini tusihojiwe? Tuna ubaya gani na waandishi wa habari? Sisi tukohojiwa kwa sababu hatuwezi kukutana na viongozi, hatuwezi kukutana na wachezaji. Wanavyoona kwenye vyombo vya habari kama hivi, wanaweza kusema da, unaona watu tunavyoumiza. Kwa hiyo tuhojiwe. Sisi ndio tunaumia. Sisi ndio tunaumia wana Simba. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, kwa mimi, kwa washabiki wa Simba, tunaomba mtusamee.
Kuna watu wanaongea vibaya, umesikia mkubwa? Kuna watu wanaongea vibaya wakipata mic wanashika.
Kwamba kuna kitu gani ambacho hamkipendi kwa wachezaji wenu?
Tunacheza mpira lakini kwa nini maliziaji inakuwaje, makocha anakuwa vipi pale sasa mbele wachezaji wetu? Sisi hatutaki watu, tuache kama tulivyo.
Ni vyema mkawaambia wachezaji wenu ili wabadilishe namna ya
Tuacheni kama tulivyo.
Sawa.
uchezaji.
Unajua sisi sio kwamba hatutaki kuhojiwa kwa sababu gani? Tuna ubaya na nyinyi hakuna. Kuna watu wakiona mic wanapagawa wanaongea vitu ambavyo havipo kabisa. Muda mwingine vinatumaliza sisi wenyewe na Simba, baadaye vikikaa vinatuharibu. Sio kwamba tuna ubaya na nyinyi wala nini. Sasa kuna watu mnawapa mic wengine machawa wanakuja kutuvuruga. Sasa sisi tunachokisema ule ni mpira, kilichotokea ni mpira. Umeona bwana? Mpira umeisha.